Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anaonekana kuanza safari yake kuelekea Vladivostok kwa mkutano wa kilele na rais wa Russia Vladimir Putin. Treni ya kivita ambayo Bwana Kim hutumia kwa ziara za nje inaonekana imeondoka. Vyombo vya habari vya Korea Kusini vimeripoti vikimnukuu afisa wa serikali. Mkutano huo unatarajiwa kufanyika mapema kesho Jumanne kwa saa za huko. Shirika la habari la Russia Interfax limeripoti mapema kwamba Bwana Kim anatarajiwa kuzuru siku zijazo. Ikiwa mkutano wa kilele na Bwana Putin utapita, itakuwa safari ya kwanza ya kimataifa ya kiongozi wa Korea Kaskazini katika zaidi ya miaka 4 na ya kwanza tangu janga hilo. Viongozi hao wawili huenda wakajadili uwezekano wa Korea Kaskazini kuipatia Moscow silaha za kusaidia vita vyake nchini Ukraine. Afisa mmoja wa Marekani hapo awali aliambia CBS News. Safari ya mwisho ya Bwana Kim nje ya nchi pia ilikuwa Vladivostok mwaka 2019 kwa mkutano wake wa kwanza na Putin, baada ya kuvunjika kwa mazungumzo ya Korea Kaskazini ya kuondoa silaha za nyuklia na rais wa Marekani wa wakati huo Donald Trump. Bwana Kim pia alisafiri hadi Vladivostok kwa treni mnamo mwaka 2019 pia. Wakati huo huo, kiongozi wa mpito wa Mali Kanali Assimi Goita alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa Russia Vladimir Putin, ambapo yalitokea mapinduzi ya mwezi Julai yaliyomuondoa madarakani Rais Mohamed Bazoum. Kikosi tawala nchini Niger kilikuwa kimeonya dhidi ya uingiliaji kati wa kigeni wenye lengo la kumrejesha madarakani Bwana Bazoum. Baada ya kambi ya kiuchumi ya kanda ya Afrika Magharibi ECOWAS kusema kuwa jeshi ni chaguo la kubadilisha mapinduzi hayo. Wanajeshi wa Mali walikuwa wameapa kuwaunga mkono wenzao nchini Niger endapo watakuwa na uvamizi kutoka nje, na wameendeleza uhusiano wa karibu na Russia na mamluki wa Wagner ambao wanaungwa mkono na Kremlin. Rais Putin pia alimpa pole Kanali Goita kutokana na shambulizi la kigaidi lililotokea kaskazini mashariki mwa Mali wiki jana na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 100. Marais walizungumza kwa kiasi kikubwa kuhusu hatua za kivitendo kwa ajili ya maendeleo zaidi ya ushirikiano kati ya Russia na Mali. Tena katika nyanja mbalimbali kama vile biashara, uchumi na nyanja za kibinadamu pamoja na juhudi za kukabiliana na ugaidi. Taarifa ya Kremlin ilisema. Bwana Goita pia alimshukuru Bwana Putin kwa kuunga mkono nchi yake wakati wa kura ya hivi karibuni ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu kuondoa vikwazo vya kimataifa dhidi ya Mali. Mapema katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, Russia ilipiga kura ya turufu kwenye azimio la kurejesha vikwazo kwa Mali ili kuongeza muda wa kundi la wataalamu wanaohusika na ufuatiliaji wa dhuluma zinazofanywa na makundi yenye silaha na vikosi vya usalama vya Mali.